Kampuni ya Kenya Power kwa ushirikiano na GIZ Kenya, shirikisho la umeme nchini IMAC na shirika la habari la Nation wamezindua rasmi mkutano na maonyesho ya watendaji wa EWA tatu leo katika jumba la kitaifa la mikutano KICC hapa jijini Nairobi. Mkutano huo wa siku tatu unawaleta pamoja zaidi ya washiriki 1,000 kutoka sekta za umma na kibinafsi kwa madhumuni ya kuchambua mbinu za kukuza kuenea kwa umeme nchini. Uzinduzi huu ulifunguliwa kwa kupeperushwa kwa bendera na mkurugenzi wa mtendaji wa Kenya Power Joseph Siror, kisha kufuatwa na gwaride la kilomita 77 la magari ya umeme kupitia mitaa ya Nairobi ili kuonesha utulivu na ufanisi wa teknolojia hii mpya. Washiriki watahusisha hotuba kuu, mijadala, maonesho na bidhaa za majaribio ya moja kwa moja ya magari ya umeme.
Flanked on my right is even the Special Envoy on Climate Change, which really goes ahead to demonstrate the kind of commitment that we have. And we are not doing it alone. That's actually why present with us today is even the partnership that we've always received from GIZ and by extension the German government.
And I want to thank KPLC that they have put specific tariffs for charging. During the day, I'm informed that it is 16 cents, and during the night, it's 8 cents. And that is really a great opportunity for Kenyans to adapt cheap charging facilities that KPLC and other organizations are setting up.